Bado tupo na BONCENA. Mapokezi ya Mgeni wa Kijiji yapoje ndugu yangu?
Yaani Mgeni wa Kijiji, kwanza nawashukuru sana watu, ni series ambayo imepokelewa na yenyewe kwa ukubwa ambao ni ukubwa yani. Ya ndio series ambayo pia kwa watu ambao wanakumbana na mambo ya kishirikina, uchawi, yani mambo ya mengi ambayo ya nguvu za ovyo za ajabu ajabu. Ni series ambayo kweli inafundisha maisha ya watu mtaani kweli. Yani series imepokelewa kwa ukubwa. Kwa mfano Kenya ndo series namba 1 inayofuatiliwa. Uganda ndo series namba 1. Burundi na Rwanda namba 1. Kongo huko ndo siseme, mama yangu wewe wa Kongo ndugu zangu ndo wanasupport ile balaa Mgeni wa Kijiji. Ukija Canada, Denmark, sijui America huko kwa ndugu zetu wa Afrika wenzetu ambao wanajua Kiswahili ndo mama yangu wewe. Kwa hiyo kifupi, Mgeni wa Kijiji the worldwide. Ukiita Mgeni wa Kijiji sema the worldwide yani.
The world wide.
Mgeni wa Kijiji the worldwide. Yeah, iko vizuri sana.
Kuna kitu gani ambacho umejifunza kupitia Mgeni wa Kijiji licha kwamba wewe ndio uliyekuwa ni nani kwenye hiyo series, lakini pia nadhani kuna baadhi ya vitu ambavyo unatamani sana vifanyiwe kazi na watu wengine?
Mjue mimi ndo nimeiandika ile. Mimi ndo mwandishi wa Mgeni wa Kijiji. Kila kitu ninachoona kuanzia character, wachezaji, mimi ndo kila kitu ninachokiona mimi ndo nikishirikiana na director wangu ambaye director Sabia ndo mtu ambaye nafanya naye. So ninachotaka kuambia watu kwamba nimejifunza kwamba kwanza unaweza kuwa na ndugu yako, yaani wazazi, mifarakano ya ndoa ya familia sio mizuri, kwa sababu unaweza kuja kuzalisha tatizo kwenye dunia au nchi au kwenye jamii. Kwa mfano, mimi niliondoka na mzazi wangu, baba alikuwa na matatizo yake na mamangu, hivyo akamletea shida, akaondoka na ndugu yangu ambaye mimi nilienda kumtafuta. Huyo ndugu yangu ambaye nikawa na vita naye mimi, umeona, yeye ni mganga, mimi ndio hivyo, Mungu akabariki nguvu, mambo yanafanya yanaenda. So ni kwamba nimejifunza kwamba familia zinatakiwa ziishi, ulee watoto kwenye misingi mizuri na msiwe na mitofaruku. Kinapotokea tatizo kwenye ndoa, wazazi mkae mjue shida nini, msikaribishe maadui kwenye, sio kwenye ndoa tu, hata kama mtu kuna rafiki yako, mpenzi wako, mjaribu kusolve matatizo yenyewe kama familia pasipo kuleta mifarakano ya ninyi kwa ninyi. Yeah.
Okay, sawa. Nimeona kabisa umekuja, umepokelewa vizuri na wanawake ambao walikuwa wakichota maji, lakini pia baadhi ya mwanamke pale naye ni miongoni mwa watu ambao ni wachawi na walikuja kukujaribu.
Ni jamii tunapoishi na watu, you don't know your nini adui yako huwezi kumjua. Kwa hiyo jamii tunazoishi nao tunakutana na vitu vingi sana. Kwenye jamii hao watu wapo sana na watu wanakutana nao. Ndio maana ukiona hata kwenye makanisa, wachungaji, watumishi wa Mungu, mashehe wanapambana sana na hivyo vitu kwa watu kuwasaidia kwenye matatizo mbalimbali, kama kweli unaamini hivyo vitu pia. So imefundisha kwa wale wenye imani na hayo mambo. So mtu huwezi kumjua. Unaweza hata wewe unanioja hapa kwamba wewe mwanga puga mzuri tu. Kwa hiyo au mimi hapo unanioja kwamba mimi puga mzuri tu. So huwezi kumjua adui. Ndio maana hata vitabu vya dini vilielezea uchawi upo. Yaani ile imelenga zaidi watu wanaokumbana na mambo ya uchawi. Na ile sisi watu wengine wanapiga simu wanaogopa hadi kuiangalia. Kwa sababu imechezwa kwenye uhalisia kama maisha ya kweli. Yaani kama kweli, yani ipo kama, yani ndio vile kama vile ilivyo. Yeah.
Okay, sawa. Tukija kuangalia BONCENA ambaye yupo kwenye Mgeni wa Kijiji, lakini pia tukiangalia na Rutaman ambaye yupo kwenye Kicheche, tunamwona BONCENA alikuwa ni mtu ambaye anajiamini zaidi, lakini na huku kwenye Rutaman anajiamini zaidi. Siri ya mafanikio ni nini kwa upande wako?
Kujiamini ndio silaha yoyote. Kokote pale unapoenda kwenye maisha yako, usipojiamini kwanza utaonewa, pili utakuwa ufikii malengo yako. Cha kwanza hata ukikosa hela, watu wengi unakuta anadaiwa kodi ya nyumba, anachanganikiwa, yani anavurugwa. Kumbe ukijiamini, you need to relax. Kujiamini kunaleta ku relax, kwa sababu ukirelax unajua jinsi gani ya kutatua tatizo lako. Unaweza kukuta mtu amejibiwa vibaya na mpenzi wake, huyo simu, jamani kanijibu hivi, au mwana tu, oh mwanangu, shemeji mimi simuelewi, napasua. No, relax. Kwa nini inatokea hivi? Kwa nini hivi? Jiamini kama mwanamke, jiamini kama mwanaume. Kwa hiyo kujiamini ndio silaha ya mtu kuwa strong, yani ushupavu. Yeah, mimi ndo maana niko hivyo. Unaona unakuta hata kazi zangu nzuri. Na hata ukiona character kwenye Mgeni wa Kijiji, huwezi compare na character kwenye Kibenten. Ni watu wawili tofauti. Hadi yani hata ladha tofauti. Yeah.
Sawa, tukiangalia Mgeni wa Kijiji ni kwamba series yake ni ndefu sana. Alafu tukija kwa Kicheche, Kibenteni ni fupi, ina dakika 12, imezidi sana dakika 15, lakini kwa upande wako 1 hour au sio lisali moja dakika 20 na usheu au lisali zima. Kwa nini umeweka ndefu kiasi?
Sio kwamba niweka ndefu, story inahitaji iende vile inavyotakiwa. Kwenye Kibenteni story nayo inatakiwa iende vile inavyotakiwa. Huwezi kuongeza dakika wakati kile kitu hakijaongezeka kwenye dakika. Kwenye mwandishi wa story, mwenyewe director wa Kibenteni katulia, story yangu anaenda hivi. Ndio maana nzuri. Na Mgeni wa Kijiji mimi ninavyoandika, naandika bwana kitu fulani nitakiwa kiende vile vile mpaka kilivyo, haijalishi kwa sababu hatuogopi gharama sisi. Sisi tunafanya kitu kizuri watu wa enjoy. Umeona? Kwa hiyo sisi hatukwepi kwamba yeye sijui nini hichi, no. Sisi tunafanya kutokana na story nataka nini. Ndio siku zote naambiaga watu, story nataka nini. Mimi siwezi kufanya story kwa sababu haitaki tu nifanye ni mradi iende, no. Ile inaenda kutokana na story ndio imetaka vile iwe ndefu. Na ni ndefu kweli kwa sababu maisha ya watu yanaishi kila siku ndio maisha yao. Yaani ile pale Mgeni wa Kijiji kama Isidingo tu.
Okay.
Kwa sababu ni maisha ambayo tunaishi nayo.
Sawa. Tukiangalia pale pale tukiwa tupo Mgeni wa Kijiji, kuna baadhi ya mashabiki zako naona ni wengi sana ambao wanataka mwendelezo. Unaonekana unawanyima sana mwendelezo, uleti kwa wakati. Tatizo ni nini? Unakuwa labda umebana sana.
Sio kubanwa. Tatizo ni kwamba kufanya kitu kizuri kinahitaji muda. Huwezi kushoot shoot tu unaenda unashoot, no. Tunahitaji muda kukaa na character waende vile inavyotakiwa. Inatakiwa nyumba eneo fulani, eneo fulani, vyote vinahitaji gharama, ndio vinaenda, mnaenda huko unasafiri. Dar es Salaam mvua zinanyesha sana. Na unaenda kuta unaenda shutia huko porini Visarawe, Mgeni wa Kijiji vijijini, turudi mjini vieditio viruke, umeona. Kwa hiyo wanahitaji tu kuwa wavumilivu na tunaomba msamaha kwa sababu ya kuwacheleweshea, but all in all tunahitaji kuwapa vitu vizuri, wasituchoke, waendelee kutusupport.
Okay.
Yeah.
Mwisho wa Mgeni wa Kijiji ni lini? Na unategemea baada ya hapo utaleta series ipi?
Kabla ya season 3 ya Mgeni wa Kijiji kwenye channel yangu ya BONCENA Got Talent, kuna series inakuja mpya kali sana ya mapenzi nzuri nzuri, ambao kwa duniani ndio hivyo tena compare na Sharukani. Basi watu mimi na Sharukani, hiyo series ni series ambayo napozungumzia mapenzi sio mapenzi kufanya ngono au kuseksiana, no, nazungumzia upendo, reality love in love, yani kwenye mashiko ya maisha. Series imebeba kila kitu, ujumbe wa kila aina. So inaanza nahisi inaanza hii, yani inaanza December hii, December.
Desemba hii. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri.
Sana watu wasiache kusubscribe. Kwa hiyo tukimaliza hiyo hapo series ambayo sasa hivi ya mapenzi inakuja, ndio tutaleta season 3 ya Mgeni wa Kijiji.
Kwa una switch kidogo Mgeni wa Kijiji, lakini unaleta mapenzi kidogo, wape ladha tofauti.
Ya ladha tofauti, wa enjoy kwanza. Watu wasije kawa wanaanza kuniogopa hata nikitembea kidogo, tuwaletee kwenye mahabuba kidogo. Yes.
Na BONCENA tunamuona kama nani pale, atacheza kama nani?
BONCENA sasa hapo utakapomuona ndio kama baba kwenye story, ndo main mwenyewe anaumia na mapenzi kama ulivyo, yani ya mtaa. Yani mimi kwenye mapenzi ndo sehemu zangu yani.
Okay. Na unajua kuenda na unajua kuumia.
Yeah, najua sana. Mimi sikwambia kama Sharukani. Mimi kama Sharukani.
Okay. Okay, sawa. Na upo Mgeni wa Kijiji, lakini pia upo kwa Kibenteni. Tukiangalia Kibenteni na Mgeni wa Kijiji, ipi ni kali kuliko enzi?
Mimi nisiwe mnafiki ndugu zangu. Hizi series zote mbili zote kali. Yaani zile zote zipo kwenye linki, ila zina ladha mbili tofauti. Na katika ukali huwezi kuicompare, kwa hiyo hii namba moja, hii namba moja. Kibenteni namba moja, Mgeni wa Kijiji namba moja. Kila kitu kwa sababu ya kichawi hapa ya nani? Ya maisha. Huwezi kucompare, utakuwa so, yani sio msanii. Huwezi kushindanisha hivi.
Okay, sawa. Wape neno moja mashabiki ambao wanakutizama.
Mashabiki cha kwanza waendelee kunifuatilia na waendelee kufuatilia sana director wangu anaitwa Director Sabi, pia waendelee kumfollow kwa sababu mwana ananisupport sana, anafanya kazi miaka mingi. So wakamfollow pia kwenye account yake anaitwa Director Sab Sab TV. Hivyo na mimi waendelee kunifuatilia, waendelee kusubscribe YouTube ya BONCENA Got Talent, waendelee kunifollow kwenye TikTok, Instagram na usiache kunifuatilia kwa sababu mimi niko peace, afu niko romantic, afu oya wanangu, afu nafanya kazi vizuri. So usiache kunifollow. Na pia ninachowaambia kabisa, msiache kumuomba sana Mungu kwenye mambo, kwa kile unachokifanya. Muamini sana Mungu. Yeah.
Mwamini sana Mungu kwa kile ambacho unakifanya. Ni maneno ya Rutaman Boncena, au sio bwana? Ni maneno mazito ambayo ukiyafuatilia yana ukweli kabisa kwa asilimia kubwa ndani yake. Maisha yetu siku zote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Unaweza kujua leo upo vizuri, kesho ukashindwa kuamka, lakini Mwenyezi Mungu yupo ana.